Usiku wa jana mwanamuziki Harmonize lakini pia bosi wa Konde Gang ametoa zawadi ya magari mawili kwa msanii wake Anjella, lakini pia na mmoja wa meneja wake Josie wa Mipango. Anjella alipewa gari aina ya Toyota Crown ikiwa ni mara yake ya kwanza kupata zawadi ya gari kutoka kwa bosi wake Harmonize. Anjella alionyesha furaha kubwa kiasi kwamba alishindwa kuzuia machozi na kuweza kulia kwa furaha. Hii ilikuwa ni kwa sababu ya furaha kubwa aliyokuwa nayo siku ya jana. Msanii Anjella ni msanii ambaye tayari ana miezi kadhaa tu toka asajiliwe rasmi kuingia kwenye lebo ya Konde Gang, lakini pia akiwa na miezi 8 tu toka ingia kwenye game ya Bongo Flava alivyoanza kwa kufanya covers za wasanii. Msanii Anjella ni msanii ambaye alipata shavu kutoka kwa Harmonize baada ya Harmonize kutaka watu wa mtag msanii wa kike yeyote yule ambaye anaweza kufanya naye collabo ya wimbo wake, na tagi nyingi sana zilienda kwa mwanadada Anjella na akapata shavu la kufanya naye collabo, lakini pia alipata nafasi ya kusajiliwa na kuwa mwanamke wa kwanza au msanii wa kwanza wa kike kuingia kwenye lebo hii ya Konde Gang. Pale alipotia saini akaanza safari yake rasmi ya muziki. Tunamsalute Harmonize kwa kuweza kumshika msanii mchanga kabisa ambaye alikuwa hana platform yeyote, hajafahamika na especially ndo alikuwa anaanza ndoto zake za kimuziki mpaka hapo alipo na mpaka hapa tunapomuona Anjella kwa sasa. Tumwangazie Anjella zaidi. Msanii Anjella akiwa ni queen, yani face ready kwenye lebo Konde Gang. Anjella mwenye subscribers zaidi ya 178,000 upande wa YouTube, lakini pia hitmaker wa nyimbo ya Nobody, lakini pia hitmaker wa nyimbo ya Sina Bahati. Msanii huyu mwenye followers zaidi ya 425,000 upande wa Instagram tayari amekuwa ni msanii chipukizi ambaye tayari amekwisha onyesha kwamba tutegemee makubwa kupitia mziki wake anaofanya, na huenda akawa ni mwanadada au msanii wa kike ambaye atakuja kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye game ya Bongo Flava, lakini pia huenda kuupeleka mziki Bongo Flava nje zaidi.